Unaona producer alikuwa anafanya kazi na Diamond anaitwa Lizer. Lizer amefungua lebo. Lebo ya Lizer na wasanii wawili, Nara Elba na Bite Star. Nimesikiza nyimbo zao, wasanii wakali mno. Yaani wanakuja kusema hiki kiwanda cha Bongo Flava kimejaliwa vipaji mno. Najaliwa sana vipaji. Nenda kasikilize Nara Elba, yule dada. Kamsikize huyu Bite ni. Lebo ya Lizer, ndugu yetu Lizer, inaitwa Gogumaga Music. Hiyo ndio record label ya Lizer. Hii kiwanda kina talent sana. Tusizungumze Lizer kufungua lebo, sababu lebo imekuwa ni jina tu sasa hivi. Tuzungumzie upande wa kuwasaidia wasanii. Yeye sio msanii, yeye ni producer. Tena ni producer mkali. Yaani hapa mimi naweza nikasema wasanii wako mikono salama. Sababu ni ngumu msanii kufungua lebo awe na wasanii. Maana yake kutakuwa na mchuano hapo. Yeye msanii, hawa wasanii. Lakini huyu ni producer amefungua lebo. Ana wasanii mmoja mwanamke Nara Elba, mwingine ni Bite Star. Of course unamfahamu Lizer. Lizer akiwatengenezea nyimbo itakuwaje? Awe serious na wasanii wake itakuwaje? Maana yake tunaweza tukapata wasanii wengine wakali mno. Tusimchukulie mtu poa. Tusimdharau mtu kwamba hana uwezo wa kufungua lebo. Tuangalie namna anavyopush hawa vijana, anavyowasupport wa vijana. Kwa sababu anaenda kusaidia vijana wenye talent. You never know kesho na kesho kutwa wanakuwa wapi. Tusichukulie poa. Tuangalie namna wanavyosaidiwa wasanii. Lizer ni producer mkali mno. Hasa kama producer anakuwa na wasanii, maana yake tunaweza tukashuhudia quality nzuri ya muziki. Kwa sababu ni wasanii wake. Tunaweza tukashuhudia moja ya quality bora sana ya kimuziki kutoka kwa Lizer. Kabisa. Kwa sababu kama anakuwa na lebo, yeye ni producer, maana yake ameshafanya kazi na wasanii wakubwa, amefanya kazi na Diamond na bado anafanya kazi na Diamond. Diamond ni mtu wa kupongezwa sana. Angalia kamruhusu jamaa afungue lebo na anafanya naye kazi. Na ukienda kwenye page ya Lizer bado kaandika huko WCB. Na ana lebo Gogumaga Music, so Gogumaga Music. Ana record label na ana wasanii. Maanake ni mtu ambaye yuko tayari kuona watu wake wa karibu wanafanikiwa. Ndio tafasiri yake. Diamond yuko tayari kuona watu wa karibu wanafanikiwa. Producer wake kamruhusu fungua lebo, kuwa na wasanii. Saini wasanii. Tena nimewasikiliza Nara Elba ni mafia kali kishenzi yule Nara. Bite Star msanii ana ladha, anaandika, anavutia akiimba. Of course, game ya Bongo Flava imepiga hatua kubwa sana. Game ya Bongo Flava imepiga hatua kubwa sana. Nao kila mtu anaona muziki ni biashara. Kila mtu anaiona hela kwenye muziki. Maana yake ni kwamba wasanii kazi kwenu. Juzi tumemwona Marioo kafungua lebo Bad Nation. Leo hii tumemwona Lizer kafungua lebo. Ndani ya miezi miwili lebo mbili. So sasa hivi tuna lebo ya WCB, lebo ya Kings Music, lebo ya Next Level, lebo ya Konde Gang, lebo ya The African Princess Label, lebo ya Marioo inaitwa Bad Nation, ndio? Lebo ya Lizer inaitwa Gogumaga Music. Lebo kama saba Tanzania. Lazima tuone impact ya hizi lebo. Lebo saba, lazima tuone impact ya hizi lebo. Sababu hizi lebo ndo zinasapotiwa na Watanzania. Lazima tuone impact hii. Haina haja mnafungua malebo mengi lakini hakuna impact. Hiyo haina haja. Na tena mimi na mprize kabisa Lizer. Yeye ni producer. Tunaweza kuona wasanii wakifanikiwa kupitia yeye. Kwa sababu yeye hana upinzani na wasanii. Yeye ni producer, anatengeneza muziki. Shida ya lebo nyingine zinasimamiwa na wasanii. Msanii yeye anataka kufanya muziki, msanii wake naye anataka kufanya muziki. Lizer amefungua lebo, yeye ni producer. Maana yake ni kwamba yeye atakuwa na produce good music kwa ajili ya wasanii wake. Ndio tafasiri yake. Maana yake tunaweza kuona hii lebo ya Lizer tukaichukulia poa, baada ya miaka kadhaa ikawa ni lebo kubwa mno. Kwa sababu yeye ni producer. Yeye hana upinzani wa wasanii. Yeye anachotaka wasanii wake wafanikiwe. Lengo ndo hilo. Wasanii wafike. Shauri sana my brother Lizer. Nimeona nigusie hili ili kwa ajili ya kuwapa watu alarm kwamba Lizer kafungua lebo. Lizer ana lebo ya Gogumaga Music.
Gogu Maga, jina gumu Lizer. Kwa nini hujafungua Lizer Music Label? Nafungua Gogu Maga Music Label. Jina gumu sana hili Lizer. Sijui umewaza nini. Sijui linamaanisha nini. We are happy kuona labels zinaongezeka. Basi vijana wasapotiwe kweli. Tupate wasanii wakubwa wengi. Industry toa wasanii wakubwa. Haiwezekani lebo saba lakini wasanii wakubwa wanatoka upande mmoja. Why? Zinahitaji uwekezaji. Lebo sio jina tu. Lizer inahitaji uwekezaji lebo bro. Inahitaji uwekeze, usifungue lebo sifa. Lazima vijana wasapotiwe kweli. Lazima uwekezaji uonekane. Lizer, wewe ni producer. Tunahitaji uwekezaji kwa wasanii waende. Kama kuna haja wa kushikwa mkono, wasanii wengine washikwe mkono. Ndio tafasiri ya lebo. Lebo sio sifa. Juzi nimeongelea lebo zinavyoendelea kushuka kithamani. Zinashuka. Leo hii tunazungumza Mac Voice haonekani yuko wapi kwa Ray Vanny. Leo hii tunazungumza Konde Music haiwezekani, haonekani anafanya nini. Yaani ni kama kila msanii anafanya muziki kivyake. Kings Music at least. Lakini lebo ambayo iko strong WCB, hiyo haina ubishi. Haina haja kuendeleza visa na chuki. Sasa nyinyi wengine mnafungua lebo, nini mnakileta? Impact gani inakuja? Mnafungua lebo kwa sifa. Lizer, tunakuonya na tunakuambia kabisa, tunataka kuona impact kwa wasanii unaowasaini. Hiyo ndio kitu ambacho nataka kukiona. Kwa shoro sana my brother Lizer, shoro sana na watu wanaomiliki lebo, tunahitaji kuona lebo zinafanya kazi. Isiwe lebo zinakuwa sehemu ya kuangamiza vipaji. Isiwe hivyo. Isiwe lebo zinaonekana sehemu ya kuangamiza talent za vijana. Lebo lazima zisapoti vipaji, zikuze vipaji. Isiwe wasanii wakubwa wote wanatoka kwenye lebo moja. Kwa nini nyinyi mfungue lebo? Kwa nini ufungue lebo na uweze kutengeneza wasanii? Why ufungue lebo? Sifa. Sio sifa, hii ni biashara. Na ndio maana hata vijana wanaokuja kwako wanaamini kuna msaada. Wanakuja kupata msaada kwako na wewe unatengeneza pesa. Msanii anakuja kwako anapata msaada, lakini na wewe unatengeneza pesa. Even hata msanii atengeneze pesa. So inahitaji uwekezaji Lizer. Lebo sio sifa kaka. Zinahitaji uwekezaji wa maana. Muziki sasa umekuwa expensive. Muziki ni biashara na imekuwa expensive. Inahitaji uwekezaji wa maana Lizer. Wekeza kweli kwa wasanii wako. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samiri. I think tukutane next time kwenye recap na Mando.